Kuna jambo natamani tujifunze siku ya leo, na omba Mungu akusaidie kuelewa pia kujifunza. Jambo lenyewe ni kufanya maamuzi. Ninaamini kabisa kwamba kila mtu huwa anafanya maamuzi na kila mtu ana maamuzi binafsi katika moyo wake. Lakini leo natamani nizungumze kidogo kwa habari ya kufanya maamuzi. Lakini kabla sijaweza kuendelea, ninaomba nikuulize hili swali. Ni nani muhusika mkuu kwenye maamuzi yako? Ni nani muhusika mkuu kwenye maamuzi yako? Na unafikiri huyo muhusika mkuu kwenye maamuzi yako anahusika vipi au anashiriki vipi katika kukusaidia kufanya maamuzi kabla hujaamua? Nisome mstari mmoja kitabu cha Zekaria ile sura ya 4 na ule mstari wa 6. Biblia inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo, sikia, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kumbuka nazungumza kwa habari ya kufanya maamuzi. Nimekuuliza swali, ni nani mhusika mkuu kwenye maamuzi yako? Hasa Biblia inasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Kwa nini anazungumza kwa habari ya si kwa uwezo? Nataka tutafsiri kidogo kwenye hili andiko ili tupate kujua ni nani mhusika mkuu kwenye maamuzi yetu, au ni nani anayeshiriki katika kutusaidia kuamua kwenye maamuzi yetu ya kila siku. Inawezekana unalo jibu la kwako, nani mhusika mkuu kwenye maamuzi yako, lakini leo natamani tujifunze kitu kingine kwenye eneo la kufanya maamuzi kupitia mstari huu wa Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema si kwa uwezo. Unafikiri kwa nini Biblia inasema si kwa uwezo? Si kwa uwezo kwa sababu uwezo binafsi wa mtu, sikiza, uwezo binafsi wa mtu unaweza kuhusika moja kwa moja kwenye maamuzi. Ndio maana Biblia imejaribu kutupeleka ndani, kutueleza kwamba si kwa uwezo. Kwa nini si kwa uwezo? Kwa sababu uwezo binafsi wa mtu unaweza ukahusika kwenye maamuzi, au uwezo wa mtu unaweza ukamzimisha Mungu katika kuhusishwa katika kufanya maamuzi. Biblia inasema si kwa uwezo, kwa sababu uwezo binafsi wa mtu unaweza ukawa ni sababu ya kuizimisha sauti ya Mungu au kumzuia Mungu kuhusika katika maamuzi ya mtu anayotakiwa kuyafanya. Tumepewa akili, lakini akili zetu hazipaswi kuwa chanzo cha sisi kufanya maamuzi. Biblia inasema katika Mithali sura ya 5, tusizitegemee akili. Labda nikuulize swali lingine. Je, uwezo wako binafsi ni chanzo chako kikuu cha kufanya maamuzi? Okay, huwa unafanya maamuzi kwa sababu unao uwezo wa kufanya maamuzi? Unaamua kwenda, unaamua kufanya, unaamua kutenda, unaamua kuingia sehemu fulani, unaamua kufanya maamuzi fulani, aidha maamuzi ya kuoa au kuolewa, kuanza biashara au kununua gari. Katika mfululizo wa kutaka kufanya maamuzi yako, ni nani huwa anahusika kwenye hayo maamuzi? Au Huwa unafanya maamuzi kwa sababu una uwezo binafsi wa kufanya maamuzi. Lakini Biblia inasema tena, si kwa nguvu, si kwa nguvu. Kwa nini? Nguvu za mtu binafsi, nguvu za mtu binafsi mara nyingi ndizo huhusika katika kufanya maamuzi yake. Nikupe mfano mdogo. Nakupa mfano mdogo. Mtu anaweza kwenda shambani kulima kwa sababu anazo nguvu za kushika jembe. Mtu anaweza kwenda shambani kuvuna kwa sababu anazo nguvu. Mtu anaweza kufanya maamuzi ya kutembea huko na huko kwa sababu anazo nguvu za kutembea. Lakini Biblia inasema si kwa nguvu, kwa sababu nguvu za mtu binafsi mara nyingi ndizo huhusika katika kufanya maamuzi. Okay, huwezi kuamua kufanya kama una nguvu inayokupa uwezo au ujasiri wa kufanya. Okay, mgonjwa hawezi kwenda shambani kulima kwa sababu nguvu zake hazimruhusu. Eh? Hazimruhusu. Mtu dhaifu hawezi kwenda barabarani kufanya kazi ya kupiga debe, ya kupakia magunia, kushusha simendi kwenye magari. Hawezi kufanya hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu hazimruhusu. Sasa Biblia inasema si kwa nguvu, si kwa nguvu. Je, nguvu zako ni chanzo chako cha kufanya maamuzi? Si kwa uwezo, si kwa nguvu. Hasa kama si kwa uwezo, si kwa nguvu, unafikiri ni nani muhusika mkuu kwenye maamuzi yako? Biblia inaendelea kusema ule mstari wa 4, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ndiye mwamuzi mkuu kwenye maisha ya Mkristo. Ikiwa umeokoka na ikiwa unazo nguvu na ikiwa una uwezo, uwezo au nguvu zako zisiwe sababu ya wewe kufanya maamuzi. Okay, a lot of Christians wanafanya maamuzi kwa sababu wana uwezo wa kufanya maamuzi. Wanafanya maamuzi kwa sababu wanazo nguvu za kufanya maamuzi. Lakini neno la Bwana inasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Roho wa Mungu ndiye mwamuzi mkuu kwenye maisha ya Mkristo. Maamuzi yoyote yanayofanyika nje ya Roho wa Mungu huwa hayadumu. Okay, Mungu alisema tumepewa akili, lakini tusitegemee akili zetu. Unafikiri anapozungumza neno anamaanisha kitu gani? Anataka tumshirikishe katika kufanya maamuzi. Na tukishindwa kumshirikisha kwenye maamuzi yetu, unafikiri nini kinatokea? Oh. Maamuzi hayo hayawezi kudumu kwa sababu hayana asili ambaye ni Mungu. Ili maamuzi unayoyafanya weza ya kutaka kuoa, kuolewa, kujenga, kupanda, kuingia, kwenda, kufanya chochote unataka kukifanya, ni lazima kwanza asili yake iwe ni Mungu. Asili ya Mungu ikiondoka ndani ya hayo maamuzi, uwe naweka hayo maamuzi hayawezi kudumu kabisa. Na hii ndiyo sababu iliyomfanya Mungu aiweke roho yake ndani ya kila mwamini. Kama ingelikuwa hatupaswi kumuhusisha Mungu kwenye maamuzi yetu, Kulikuwa hakuna sababu ya Mungu kuachilia roho yake ndani yetu. Hebu jifunze kitu kitabu cha Ezekieli sura ile, Ezekieli sura ya 36. Ezekieli 36 ule mstari wa 27. Biblia inasema hivi: nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Sikiliza, kabla Mungu hajataka kutuendesha katika sheria zake, ilimlazimu kwanza kuweka roho yake ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu ukimwondoa roho wake ndani yetu, nguvu ya Mungu kuyaendesha maisha yetu haipo. Kumbe nini? Roho wa Mungu anapokuwa ndani yetu anatusaidia, anatuwezesha, anatupa nguvu ya kuenenda katika mpango wa Mungu. Na ikiwa ndivyo, basi kila tunachokifanya kinafanyika ndani ya mapenzi ya Mungu. Sijui unanielewa? Na kwa ufupi, ukisoma pia kile kitabu cha Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 28, ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa nini azungumze neno ndani yake tunaishi? Manake ndani yake tunayo maisha. Tukiwa nje yake hatuna maisha, na tukifanya maamuzi nje ya Roho wake aliyemweka ndani yetu, hayo maamuzi hayawezi kuishi, kwa sababu ndani yake tunaishi, tunakwenda. Anazungumza ule mstari wa 28 Matendo ya Mitume sura 17, ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa nini tunakwenda? Kwa sababu tunafanya maamuzi ndani ya mpango wa Mungu, tunafanya maamuzi ndani ya mpango wa asili yake, kwa Roho wake Mtakatifu aliyepo ndani yetu. Ndio maana tunakwenda. Kwa lugha nyingine, maamuzi yanayofanyika nje ya Roho, nje ya mpango wa Mungu, nje ya asili ya Mungu, hayawezi kudumu, hayawezi kuendelea. Na kuwa na uhai wake, kuwa na uhai wake au kuwa na uhai wetu, maana yake nini? Unapofanya maamuzi ndani ya mpango wa Mungu au kwa njia ya Roho wa Mungu ndani yako, hayo maamuzi yanapewa nguvu ya uhai. Ndio maana Zekaria anasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo, kwa sababu nguvu zetu, uwezo wetu hauna uwezo au hauna nafasi ya kuwekeza uhai kwenye maamuzi. Kwa hiyo tunapofanya maamuzi, imetupasa kumshirikisha nani? Roho wa Mungu, ili maamuzi yetu yapewe uhai, yaani uzima wa milele, yaani uzima wa milele. Maamuzi yoyote yanayofanyika ndani ya Roho wa Mungu yana uzima. Antoramashentelemakosia. Inawezekana ulifanya maamuzi lakini haukumshirikisha Mungu kwenye hayo maamuzi. Inawezekana uliamua na ukahisi upo sahihi, lakini umefika wakati unajutia maamuzi yako. Kuna mtu mmoja alishaifanya maamuzi ya kuolewa kwa sababu anampenda aliyekuwa anahitaji kumwoa. Waliishi kwa amani kwa muda mfupi baada ya kuoa na kuoana, lakini baadaye majuto, shida ikaanza kuzaliwa ndani ya ile familia. Walipoanza kutafuta na kujua nini shida, hawakumshirikisha Mungu kipindi wanafanya maamuzi ya kuchumbiana. Nisikilize, inawezekana ulifanya maamuzi ambayo si sahihi na umekosea. Nataka nikwambie, Mungu yupo.
Roho wa Mungu yupo. Ukimshirikisha huyo utakuwa salama. Ukishindwa kumshirikisha huyo huwezi kuwa salama kabisa, huwezi kuwa salama. Ni nani mhusika mkuu kwenye maamuzi yako? Kabla hujafanya maamuzi huwa unamshirikisha nani? Na huyo mhusika mkuu kwenye maamuzi yako anahusika vipi au anashiriki vipi katika kukusaidia kufanya maamuzi hayo uliyoyafanya? Kauramantere basi akata shitaramasentere mayandora makosi. Natamani nikuombee hapo ulipo, ili Mungu akupe kukua, akupe nguvu ya kumshirikisha yeye kabla ya kufanya maamuzi. Kwa maana maamuzi yoyote yanayofanywa pasina uwepo wa Mungu huwa hayadumu. Yanaweza kuwa ni mazuri, lakini hayana maisha, hayana uhai ndani yake. Natamani nikuombee kwa Mungu. Yamkini ulishakosea au upo kwenye hatua za kufanya maamuzi fulani kwa ajili ya kazi zako au kwa ajili ya maisha yako au kwa ajili ya nafsi yako, ili Roho wa Mungu ahusike kwenye hayo maamuzi unayotaka kuyafanya. Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwombea huyu anayenisikiliza kwa wakati huu, nguvu zako ee Bwana zikashuke kwenye maisha yake. Oh, mamlaka yako ee Bwana ikashuke ndani yake. Amesikia kwa habari ya kufanya maamuzi ya kwamba si kwa uwezo wake alio nao, akili zake alizo nazo, wala si kwa nguvu zake alizo nazo, bali ni kwa Roho wako e Mungu. Nami namwombea katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Roho wako e Mungu Mwenyezi akaingilie kati kwenye ufahamu wake e Bwana, ili akafanye maamuzi yanayostahili, akafanye maamuzi yaliyo bora, akafanye maamuzi yenye nguvu, akafanye maamuzi ambayo ndani yake yana uhai. Maana Biblia inatuambia ya kwamba ndani yako Bwana tunaishi, tukifanya maamuzi ndani yako e Bwana tutaishi na kwenda na kuwa na uhai wetu. Nami namuombea huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini alishafanya maamuzi kwa makosa, e Mungu, naomba toba kwa ajili yake, ili Mungu e Bwana kwa wakati mwingine akushirikishe Mungu wa Israeli alifanya maamuzi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa, utukufu na heshima zako Mungu wa mbinguni sasa na hata milele yote. Wote tuseme amen. Mungu akubariki kwa kusikiliza na Mungu akubariki kwa kutenga muda kusikiliza. Maamuzi yako yakawe hai, maamuzi yako yakawe imara, maamuzi yako yakaamuliwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiamue peke yako, usiamue kwa sababu una uwezo wa kuamua, usiamue kwa sababu unazo nguvu, bali kaamue kwa kuwa Roho wa Bwana amehusika kwenye maamuzi hayo ulio nayo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba, amen.